Mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Oh, kweli. Na umetutoa hali kweli.
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Oh, Mungu. Chini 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 yao watu. Oh, Mungu. Na tutakusifu jina lako Baba.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Oh, kweli. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo,
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
lipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo, lipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Asante. Waandishi wa habari. Ninaitwa Japhet Zablon kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti Marco Joseph Bukuru, na tumewaiteni hapa kwa mambo machache, lakini ajenda kuu za kuwaiteni hapa ni mbili. Ni kutoa shukurani. Ajenda ya kwanza ni kutoa shukurani sisi kama timu ya Zabron Singers kwa ujumla, na ajenda ya pili ni mipango kazi. Lakini pia ni vizuri kujua Zabron Singers ni akina nani na wameanzia wapi, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti. Ni kwamba sisi tunafanya kazi kama familia na tulianza rasmi mwaka 2006, lakini mambo ya kuingia studio na kurekodi ilikuwa ni mwaka 2012. Tukafanya albamu ya kwanza inaitwa Nawakumbuka, na mwaka 2013 tukafanya albamu ya pili inaitwa Mkono wa Bwana. Samahani. Mkono wa Bwana ndio imekuwa ni nyimbo ambayo imetuletea mafanikio makubwa sana kwenye kazi zetu. Kwa nini tumewaita kuwashukuru au kwa nini tumeweka hiki kipengele cha shukurani? Sio rahisi kufikia hapa tulipo. Hivi karibuni pia tumetokea nchini Kenya kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu na waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwenye uapisho wa mheshimiwa mpya wa Kenya, Rais William Ruto. Tulitamani kutoa shukurani na pongezi kwa waandishi wa habari nchini Kenya, nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni kweli sisi kama Zabron Singers tunafanya uimbaji, lakini ili kusudi watu wajue nyimbo zetu na kuzisikiliza, watu kama ninyi mko nyuma ya familia yetu, mko nyuma ya kundi la Zabron Singers, na ndio maana watu wanaweza kupata nyimbo kupitia kwenye online na habari zetu kupitia online stations ambazo mko nazo, lakini pia TV na radio stations. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi na kuungana nasi kuhakikisha kwamba kazi yetu ya kuipeleka Injili ya Bwana kupitia uimbaji inafanikiwa kwa ukubwa zaidi. Lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa kutusapoti. Wametusapoti pakubwa sana, na ndiyo maana tumefikia hapa tulipo leo. Na kikubwa zaidi pia tungependa kutoa shukurani rasmi kwa mwaliko uliotolewa na Rais wa Kenya kwa ajili ya kikundi cha Zabron Singers kwenda kuperform kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais. Haikuwa kazi rahisi kama tunavyofikiria. Unajua kwenda kusimama kwa mheshimiwa, hicho hakikuwa kitu kidogo. Kwa nini tumefikiria ni vyema pia kutoa shukurani? Kwa sababu hili limekuwa ni jambo la heshima kwetu, na kiukweli sisi kama Zabron Singers tumeonelea kwamba tupate muda mzuri wa kuambia Watanzania na kuwatia moyo pia waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili kwamba tuna kila sababu ya kujitahidi na kufanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafika mbali zaidi. Wakati tukiwa pale tulimwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia alipata nafasi ya kuhudhuria pale. Sisi kama Zabron Singers tulijisikia amani sana kwamba angalau pia tumetembelewa na mama. Kwa hiyo tunatoa pongezi za shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuja kuungana nasi kusherehekea sherehe za wenzetu nchi jirani Kenya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia msemaji wa serikali pia Gerson Msigwa tuliona ameposti kwa kuishukuru Zabron Singers namna ambavyo tumejitahidi na kuifanya gospel kueleweka Afrika Mashariki. Nadhani kila mtu anajua kazi ya Zabron Singers kwamba tumefanya kwa kiasi chetu kiwango gani. Labda tu tujikumbushe kidogo nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kuna Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, na hiki ndo chanzo cha Zabron Singers kama timu kupata mwaliko nchini Kenya. Mkono wa Bwana so far iko na viewers milioni 45, na nyimbo ya pili inaitwa Sweet Sweet imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 33, na nyimbo ya tatu inayofanya vizuri zaidi inaitwa Na Kutuma Wimbo, hii imeangaliwa na watu milioni 11. Kuna Sikuachi Tena ina milioni 6. Kwa hiyo labda kidogo tu kwamba kwa nini Zabron Singers tumepata nafasi ya kuitwa Ikulu. Tulikuwa tukiongea mawili matatu na familia ya Mheshimiwa Rais William Ruto, wakawa wanatuelezea namna ambavyo wamekuwa wakibarikiwa na hii kazi ya uimbaji ambayo tumekuwa tukiifanya. Na moja kati ya mambo ambayo waliyazungumza kuhusu kikundi cha Zabron Singers kwamba wamekuwa mashabiki wazuri wa kusikiliza kazi zetu, na wakawa wametutajia baadhi ya nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri unapokuwa na jambo zuri ambalo linaleta umoja, linaleta motisha, linaleta hamasa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ni vizuri pia ukashare na wengine ili kusudi tuone namna ambavyo kazi yetu au nyimbo za Injili tunavyoweza kuzisukuma kwa pamoja. Nadhani kwa sasa nikomee hapo, nimkaribishe tena mwenyekiti Marco Joseph Bukuru. Ikiwa kuna jingine hapa nitarudi kwa ajili ya kuendelea kuwaelewesha, ataniita. Nimkaribishe Michael aendelee na mtu anayefuata.
Asante, asante Jafet.
Kazi yangu ni ndogo tu, ni maelezo machache kuhusiana na safari na uzoefu tulioupata. Tumekuwa na mwaliko ulikuja rasmi wa watu wa Jamhuri ya Kenya walivyotuwasilishia. Of course tulikuwa tuna ratiba zingine ambazo tulikuwa nazo, lakini kulingana na uzito wa mwaliko wenyewe ilibidi tu cancel kila kitu, tuka focus kwenye mwaliko. Bahati nzuri tukawa tumefanikiwa mpaka tumefanya tamasha, tumeperform. Na hayo mambo yaliyofanyika, kuna uzoefu tulioupata pale Kenya. Kuna department ambayo inaitwa PPMC. Tunaishukuru kwa namna ya pekee. PPMC kirefu chake ni Permanent Presidential Music Commission. Ni kitengo cha rais cha watu wa Jamhuri ya Kenya. Walitukaribisha vizuri, tumejifunza mengi, lakini uzoefu zaidi ambao tumeuchukua ni kwamba hii imekuwa ni moja ya vitu ambacho sisi wana Afrika Mashariki inatuleta karibu. Inatuleta karibu kwa mahusiano ambayo tunaendelea kuyatengeneza. Lakini pia kitu ambacho pia ningependa kuzungumza ni namna ambavyo waimbaji na wasanii kutoka Tanzania, namna ambavyo tulivyopata hii privilege au tulivyopata hii fursa haikuwa ya kwetu, ilikuwa ni ya Watanzania wote. Tunashukuru sana kwa sababu hata tulivyokuwa tukiona tulikuwa tuna backup kubwa sana kutoka nyumbani kwetu. Na tulikuwa tunapewa moyo sana pia na wale watu wa Jamhuri ya Kenya. Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wa Kenya, tunawashukuru wana Afrika Mashariki, wanatupa support kubwa. Na hiyo inatufanya sasa kwamba inafungua njia kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili na waimbaji wengine pia wanaoimba nyimbo, kwamba kuwa kwenye sherehe kubwa kama hiyo, viongozi wetu wa nchi zetu pamoja na kwingine, inawezekana ikatokea mara nyingi. Hii imetupa nguvu sana na imetupa hamasa sana kwamba huwezi jua siku nyingine utamuona mama anatuita mahali popote. Kwa hiyo ninasema asanteni kwamba ushirikiano ambao tumekuwa nao katika nchi zetu, sisi tuwashukuru watu wa nchi zote. Kwa mfano tulikuwa tunapata simu kutoka Kongo, namna ambavyo walikuwa wanajadili kwamba hawa watu inawezekanaje? Unajua ni nadra kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kuperform kwenye matamasha kama hayo, lakini ni namna ambavyo tunaona Mungu anajidhihirisha kwa Watanzania, sio kwetu sote, kwa Watanzania na wana Afrika Mashariki, kwamba katika haya yote yanatusogeza karibu kwenye mahusiano ya kwetu, lakini pia kwenye maendeleo ya nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Nipende kuwashukuru, asanteni Bwana Mark.
Asante, asante sana.